Ambao ni tatizo kubwa kwa shule za sekondari ni walimu wa sayansi na hesabu, na hii imepelekea wazazi wengi, pamoja na mpango mzuri wa serikali wa elimu bure au elimu bila malipo, lakini tumeshuhudia kama sisi wazazi katika shule hizi tukiendelea kuchangia kwa hao walimu niliowataja. Kuna shule zingine wanachangia shilingi 10,000, shule zingine shilingi 20,000. Haijalishi kama una watoto wawili, mmoja, watatu, wanne, utawachangia wote. Sasa mimi nilikuwa na shauri pamoja na mpango huo mzuri wa serikali au halmashauri kupunguza mzigo kwa wazazi ambao unapelekea mipango mingine ya serikali inashindwa kukamilika. Kwa mfano, sasa hivi tuna mpango wa lishe. Nafikiri nimemaliza kikao muda si mrefu cha lishe. Ni kweli humu ndani sehemu kubwa wale ambao tuna wana umri wa kuanzia miaka pengine 45 na kuendelea huko juu tulisoma elimu bure kuanzia awamu ya kwanza ya Mwalimu Nyerere. Ulikuwa hata daftari likisha unapewa, kalamu ikisha unapewa, unapata nyingine. Lakini pia mimi nakumbuka wakati namaliza elimu ya msingi karo ilikuwa ni shilingi 10, shilingi 10 ndio nakumbuka hivyo. Sasa kwa mazingira ya sasa hivi, ambayo watu wameongezeka na uchumi umebadilika na mipango ya serikali inapokuwa inaletwa inashindikana kukamilika vizuri, ukiwemo mpango huu wa lishe. Na shauri naona kwamba tatizo ni hii michango ambayo huyu mzazi anaelemewa huku shuleni. Kwa mfano, nimetaja mpango wa mchango wa shilingi 10,000 wa taaluma, lakini kuna mchango wa jengo. Shule zingine wanachangishwa wazazi shilingi 5,000, shule zingine shilingi 10,000, inategemeana. Lakini kuna mchango sasa wa chakula ambao ndio mpango wa lazima, mpango wa serikali uliokuja. Juzi nimehudhuria shule moja pale, walimu walileta bajeti ya shilingi 15,000 kwenye hiyo shule ili wazazi wapitishe, lakini wazazi wengi walikubali kwa nguvu kuchangia shilingi 10,000. Lakini walipoulizwa kwamba mtakamilisha huo mchango, hatuchangii, sihitaji hiyo shule. Sasa maana yangu kuleta nani kuweka hii hoja ya upungufu wa watumishi hususan katika idara kama inavyojieleza ni hii michango. Sasa ili ipungue na mipango ya serikali iende vizuri, mimi nilikuwa na shauri sasa ili wazazi waweze kupata muda mzuri wa kuwapeleka watoto shuleni, sio kama Tunduru kule wanakamatwa. Nilisikia kwenye taarifa za habari DC anaongoza usiku, walikamatwa wazazi zaidi ya 70. Sasa inawezekana hii michango ilikuwa ni chanzo kikubwa. Kwa hiyo nilikuwa na shauri tu kwamba halmashauri ya manispaa ya Musoma na kwa ujumla wake kwa serikali katika kipengele hiki ijaribu kugharamia walimu hasa wa sayansi kama inavyosema hapa kwamba wataendelea kutenga bajeti ya ajira mpya na kuboresha mazingira ya kufanyia kazi huku kwenye suluhisho. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba tunao vijana wengi mtaani ambao wamemaliza katika walimu wa sayansi, wako wengi kwa kweli na hawana ajira, na ajira za TAMISEMI au za serikali zinakuwa kama na kiubaguzi fulani. Ubaguzi wa namna gani? Nirekebishe hiyo hoja yangu kwamba safari hii wanatoa ajira kwa ajili walimu wa kuanzia pengine mwaka 2018 mpaka 2000 labda na 19. Sasa hawa waliomaliza hapa katikati wote hawana ajira, wanaendelea kukaa mtaani. Chukueni halmashauri hao, mwape ajira ya muda kulingana na idadi za shule zetu ili waweze kufundisha na katika mpango huo mtafanya wa hao wazazi sasa ile mipango inayoletwa na serikali kama lishe waweze kumudu kuigharamia.